About Bongo TV.
Hatimaye kilichokuwa kisubiriwa kwa hamu baada ya kuwepo kwa tetesi nyingi kumuhusu kocha wa Yanga Nasreddine Nabi kuondoka klabuni hapo kimetimia, baada ya watu wengi kuandika kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kwamba kocha huyo amekataa, hajaridhia kuongeza mkataba mpya ndani ya timu ya Dar es Salaam Young Africa. Sasa kupitia kurasa ya Instagram ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa wamethibitisha ya kwamba wamefikia makubaliano ya pande mbili baina ya kocha Nabi pamoja na wao wenyewe. Karibu sana, hii ni Connected About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan. Bonyeza alama imeandikwa subscribe ipo chini hapo ni nyekundu, ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, na bonyeza na alama ya kengele ili kufanikiwa na kupata notification zetu sisi ambapo tutapost habari. Itakuwa ni rahisi kwako kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Kama kawaida, Yanga wakiwa na taarifa kwa umma huaga wanaposti waraka mrefu sana na kutolea taarifa hiyo kwa kiundani zaidi, kama ambavyo ilikuwa ikizungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba Nabi ameondoka na sasa hayupo tena ndani ya klabu hiyo na ameshaaga. Kuna moja kati ya picha nyingi sana ambazo zinatembea ikimuonesha kocha Nabi akiwa amepiga picha na Nkane, na Nkane ameandika kuwa asante kocha Nabi, hatuna deni na wewe. Sasa hii ni taarifa kutoka Yanga ambayo imeandikwa kwa Kiswahili kwa inasema kwamba, na kusomea kama ambavyo ameandika. Taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africa Sports Club unapenda kuwataarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongezewa mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nabi na klabu ya Young Africa Sports Club umemalizika mwishoni mwa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young Africa Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africa, Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho CAF. Uongozi wa Young Africa Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila laheri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africa Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 14 mwezi wa 6 2023, Young Africans Sports Club. Hiyo ni taarifa kwa umma kama ambavyo nimekusomea hapo. Kinachoongelewa ndicho ambacho kimeandikwa hapa, kwa maana ya kwamba kocha Nabi amekataa kuongeza mkataba mpya ndani ya timu ya Dar es Salaam Young Africa, na wengi walikuwa wakihoji hapa imekuwaje amekataa, kwamba Yanga hawana hela au imekuwa, lakini yeye ameomba kuondoka ili akapate changamoto mpya ya kikazi. Anahusishwa na timu nyingi sana, lakini moja kati ya timu ambayo inahusishwa zaidi ni Kaizer Chiefs kutokea South Africa. Kuna wachambuzi wengine wanaandika kwamba wameweka mpunga mrefu, wameweka milioni 100 ya kila mwezi ya mshahara wake, lakini pia wengine wakiandika anahitajika na timu za Uarabuni huko. Hizi hapa ni comment za baadhi ya watu ambao wamecomment kupitia page ya Yanga kuhusiana na tukio hili, kuhusiana na taarifa hii ambayo wameiposti. Dukumwembe aliandika great manager, afadhali wameachana kwa amani, huwa inatokea mara chache katika soka letu. Ameandika hivyo. Lakini Kicheche huyu ni mchekeshaji pia ameandika RIP Yanga, akaweka na emoji za kucheka. Mr Mwanya ameandika he, alafu akaendelea na comment nyingine akasema ule wake aende kwa makolo mwe atakiona cha mtema kuni. Diva ameandika jamani. Boom TZ ameandika the good dancer now when to leave the stage, ameandika hivyo. Mwingine amesema nilale mie usingizi mororo na bado. Huyu ameandika haya kiko wapi? Mwingine amesema ukiwa mchekeshaji wima tunasema juu panchi ya kushikilia. Mwingine amesema kila laheri Profesa Nabi. Mwingine amesema toba, acha akatafute maisha zaidi huku anastahili. Huwezi kumzuia mtu kama hapati maslahi zaidi, katuheshimisha sana. This football, kwa heri baba Nabi. Wengi wameonesha hivyo. Mwingine amesema Nabi umejua kutuliza, ameondoka wakati bado sisi wananchi tunakuhitaji, umetuweza, tumekwisha sisi. Nabi amejua kuniliza. Wengine wanaonekana wana huzuni kwa kuondoka kwa kocha huyu. Mmetuvizia tukiwa tumelala, ameandika hivyo. Kula nyama nyamaza, mwenye pesa nyingi ndo anakula nyama, mwingine kisamvu, akiwa na maana kwamba mwenye pesa nyingi ndiye ambaye amempata kocha Nasreddine Nabi. Kile ambacho kilikuwa kikizungumziwa kupitia mitandao ya kijamii siku ya leo ni hichi ambacho kimeandikwa hapa, kwa maana ya kwamba kocha Nabi ameachana na timu ya Dar es Salaam Young Africa na sasa hayupo tena klabuni hapo.
Tunatamani kufahamu, wengi wanatamani kujua nani ambaye ataenda kuchukua mikoba ya Nasreddine Nabi. Mimi nitakuletea taarifa hapa endapo Yanga wakithibitisha kuwa kocha mpya ni nani, basi nitakuletea hapa. Kuna tetesi nyingi kuhusiana na Ibenge, kuna tetesi nyingi kuhusiana na Pitso Mosimane kutokana na kwamba amemaliza mkataba huko ambako alikuwepo Saudi Arabia. Wewe una kipi cha kuchangia? Andika kwenye comment hapo chini, lakini pia uniambie umefuatilia story hii mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi. Unakumbuka kitu gani zaidi kwa kocha Nasreddine Nabi? Andika pia kwenye comment. Hii ni sauti ya mjumbe wa burudani, naitwa Dylan DD3 na hivyo ndivyo ambavyo na sign out. Asante.
About Bongo TV.